Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la saba, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya 30 na sura ya 23 aya 6 hadi ya 11, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 17 aya ya 20 hadi ya 26. Karibuni tusikilize Injili. Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa. Kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ile pendo lile ulionipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Katika Injili Yesu anaombea Wakristo wawe na umoja katika imani na mapendo, kwani watakuwa na umoja ambao wataweza kutoa ushuhuda unaoaminika. Hivyo umoja wa Baba na Mwana ni mfano bora wa umoja huo. Wapendwa katika Kristo, ni mara ngapi tumekuwa na umoja kati yetu? Tumekuwa na umoja katika familia, tumekuwa na umoja katika jumuiya zetu, umoja kati ya ndugu. Katika Injili ya leo inatufakarisha kuwa na umoja. Ni stori fupi ambayo ilikuwa na wazee watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Upendo, mwingine alikuwa anaitwa Furaha na Amani. Walikuwa wakikutana wakiwa wana furaha sana muda mwingi. Ile sehemu walipokuwa wanakaa, pembeni kulikuwa na nyumba ambayo walikuwa wanaishi mwanaume na mwanamke ambao walikuwa ni wanandoa, lakini mara kadha walikuwa na magomvi. Lakini siku moja wale wazee waliomba msaada, wanaomba msaada wa chakula. Basi yule mama akawaambia aende kwanza akajadiliane na mumewe, hivyo basi ataweza kuwapa jibu kama wanaweza kwenda au kutokwenda. Lakini baada ya kumwambia mume wake alikubali. Lakini wale wazee wakamwambia, katika mwaliko huo wa kwenda kupata chakula inatupasa kutokwenda wote, yaani aende mmojawapo kati ya wale wazee. Akasema basi haina shida. Basi wale wazee wakasema utachagua kati yetu sisi. Mzee mmoja akasema mimi naitwa Upendo, mwingine Furaha, mwingine Amani. Basi yule mama akamchagua mzee ambaye jina lake ni Upendo. Basi Upendo akawa ni mwenye bahati ya kwenda kupata chakula. Lakini cha kushangaza, wakiwa wanaenda nyumbani kwa ajili ya chakula, wale wengine wawili, wale wazee Furaha na Amani, walikuwa nyuma. Na walipoingia ndani, wale wazee pia walikaribia ndani. Basi yule mama akamuuliza Upendo, akamwambia nimekuchagua wewe, lakini kwa nini wenzako nao wamekuja? Mzee akamwambia sisi tupo watatu, na mimi popote niendapo, basi hawa wenzangu wawili Furaha na Amani Kunifuata. Lakini pale ambapo atakuwa mmoja peke yake kati ya furaha na amani, basi atakuwa peke yake. Ndugu zangu, katika hadithi hii inatutafakarisha umuhimu wa upendo. Mara kadha wa kadha, pale ambapo upendo unakosekana au pale ambapo upendo haupo, basi kunakuwa hamna furaha na amani. Lakini pia isitoshe kusema hivyo, umoja wetu hauwezi kukamilika au hauwezi kuwepo kama hamna upendo. Basi ndugu zangu, tumwombe Mungu tuwe na upendo, ili basi umoja huu ambao siku ya leo katika Injili ya Yohane anatufundisha tuweze kuwa nao. Mara kadha wa kadha tumekutana na mitego mbalimbali ya magomvi, tumekutana pia na maadui, lakini leo katika Injili Yesu anatukumbusha kuombea ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu. Sivyo peke yake, tuombee pia na maadui zetu. Sio rahisi kuombea maadui zetu, lakini Injili ya leo inatukumbusha. Tunamwona Yesu anaombea, wala si hao tu ninaoombea, na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kujiombea sisi tusisahau pia na wale wenzetu, lakini pia tuende mbali zaidi kwa huo upendo na umoja, tuombee pia maadui zetu. Lakini pia Injili ya leo inatukumbusha ukamilifu wetu upo katika umoja, na muunganiko huo tunauona kupitia Baba na Mwana. Tunamwona Mungu Mwana alivyokuwa na umoja na Mungu Baba. Hivyo ndugu zangu, sehemu ambapo kuna umoja basi kunakuwa na nguvu na mafanikio. Lakini sehemu ambayo kuna magomvi, hakuna umoja, kuna utengano, kunakuwa hamna furaha, amani, na hivyo mafanikio hayawezi kuwepo. Ndugu zangu, niwaalike tumwombe Mungu kupitia Roho yake Mtakatifu atusaidie kuwa na fadhila ya imani, matumaini na mapendo, ili tuweze kuwa na umoja kati yetu, ili tuwe mfano bora na ushuhuda katika maisha tunayoyaishi ya Kikristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Mark Dismas Ibede kutoka shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu, kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Twakuomba uje